Naam, wajua wakati wa pita pita za kwangu na kwa kiduchu tu, mpendwa msikilizaji, nipate kujuza kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikaenda kule Kericho, eneo linalojulikana kama Belgut kule Kericho, ambapo basi yasemekana kwamba pasta wa hapa alimfokea mshirika wa kanisa lake kwa kumhadaa fundi kuwa alitaka hongo ili ampe kandarasi ya ujenzi wa kanisani. Yani kabisa, unajua watu ni ajabu. Yaani unapeleka mambo ya ufisadi mpaka kanisani. Yaani umepata kanisa mnataka kujenga, mnataka kufanya ujenzi. Kwa hivyo kuna fundi mmoja, jamaa mmoja ambaye wakawa wanatafuta fundi. Kwa hivyo jamaa mmoja wa kanisa akaenda kwa fundi mmoja akamwambia fanya hivi. Juu kanisa tunataka kujenga na tunafanya ujenzi pale na tunahitaji fundi. Kwa hivyo fanya hivi, ili basi niende kurecommend upewe kandarasi ya church uweze kujenga kanisa, basi unipe pesa fulani, nipe kinua mgongo bana, nipe ya macho, za macho ndio niende kukutetea upate job. Surely? Yaani mpaka kanisani tupeleke ufisadi pale ili fundi wa ujenzi apate contract ya kanisa, lazima utolee huyo mtu mzee wa kanisa hapo hongo. Really? Ai, I see? Yeah, that is too much. Anyway, ikawa ni eneo la wapi kule Kericho, Belgut? Hapana, hapana, hapana. Anyway, ni mambo ya kustaajabisha. Ulimwengu na mambo. Nikatoka kule nikavuka milima mabonde kwenda mpaka eneo la kule inaitwa Miwani, ni Miwani Mwingi. Miwani Mwingi. Ambapo basi niruhusu nimalizie tu pale ambapo kuna jamaa mmoja hapa alilazimika kukesha na bawabu kwenye lango la ploti aliyokuwa akiishi mkewe alipohepa na funguo za nyumba walipozozana. Yaani jamaa mnazozana mke, unajua ni hatari. Mambo ya kugombana gombana mke wako na mume wako ni hatari. Kwa hivyo mmoja akazozana zozana mke wake, wakavurugana kidogo. Alipovurugana kidogo, mke akasema utajua hujui. Funguo ambazo alikuwa nazo, jamaa akachukua, mke akachukua funguo zote za nyumba na za gate. Sasa jamaa akakuja, ikabidi akakae pale nje, akaomba bawabu, bawabu akamfungulia gate, lakini kilichofanyika ni kwamba ilibidi alale akeshe na bawabu pale nje, maana hana funguo zingine na ni usiku na saa kafyu imefika. Kwa hivyo basi atafanyaje? Ai, mama pia nao akiamua hapana. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Mwingi, Miwani Mwingi. Asema na iwe funzo. So sijui what next. Ukishaamka asubuhi, sijui kama utaenda kazini, utaenda kumtafuta mkeo, usuluhishe mambo, ama utamtafuta wapi? Haya ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi. Ulimwengu na mambo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe. Alafu kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Ni katika zile pita pita za kwangu. Haya, subscribe, click notification bell, then share. Haya basi, mpendwa msikilizaji, muda ndio huo basi ya unasi kuweza kuendelea zaidi. Na shukuru kwa kila mmoja ambaye ameweza kusemezana nami, ameweza kutuma ujumbe wake pale. Mungu azidi kuwatenda wema wale ambao walituma jumbe zao kuweza congratulate, wale ambao wameweza kupita mtihani na wale ambao wameweza kufanya vizuri katika mtihani. Nashukuru sana. Bila shaka naona Charles Kafukafu pale pia yupo, kuna Nyambura Charles ambaye pia bado yuko pale, kuna David Linakwea. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwatenda wema na kwa wote ambao wametuma jumbe zao. Labda kwa ajili ya muda sijaweza kusoma zote. Mungu atende. Kuna James Lunani Gift na wote ambao basi wazidi pale, Mungu azidi kuwatenda wema, utaniwia radhi pale. Lakini kumbuka basi kesho pia ni siku itakuwa nafanya mambo zaidi na zaidi, ambapo kesho itakuwa ni siku ya Wednesday. Katika wimbo wa siku nakwambia kuna vitu viwili moto zaidi, ambapo ni kolabo moto zaidi tutapata kesho. Kwa hivyo usicheze mbali tunapozidi kwa pamoja. Kumbuka basi timu hapo saa 4 utapata Shajara, alafu baada ya pale utakuwa unajiunga naye Dina Ndenga, na baada ya pale mwendo wa saa 10 pia kuna mwenzangu Benson Mwanza ambaye utakuwa pamoja naye kwenye kipindi cha Mavuno. Mimi atakuwa narejea hapa kesho. Kesho asubuhi alfajiri, mida saa 11:30 kwenye kipindi cha Hosana Macheo. Na kumbuka basi kabla pale utakuwa na Reverend Dr. Festus Mwini Kimuyu katika mahubiri Bwana Nichunguze saa 11 asubuhi hadi saa 11:30. Nami pia nitakuwa na jaja pale, alafu tupate kuendelea zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala, na kwa wanafunzi wote wale ambao walifanya vyema katika mtihani wao, toambia kongole kwa licha ya hali ilivyokuwa, umeweza kujitahidi na kupata kile ambacho ulifanya. Lakini huo sio mwisho pia. Unaweza furahia sana ulifanya vizuri, ukasahau pia kuwork hard, kuendelea kuwork hard. Kwa hivyo keep on working hard. Unajua mtu anapo graduate anaambiwa kwamba tumekupatia powers za kusoma. Kwa hivyo ndio unaanza, ndio masomo yanaanza. Kwa hivyo tuendelee kusoma kwa bidii, tuangalie mbele na Mungu atatujalia zaidi. Na kwa wale ambao hawakufanya vile ambao walitarajia, si mwisho pia, kwamba you still have an opportunity, maana Ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa hivyo mradi ungali hai, una uwezo wa kubadilisha maisha yako. Usikate tamaa, regardless of the situation, regardless of what you got, licha kwamba si kile ambacho ulitarajia, lakini una nafasi pia ya kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo usikate tamaa, trust in the Lord, atakutenda wema. VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, nawapenda sana. Hakika Mungu wetu hana upendeleo. Tunapomalizia pale, shalom, God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe kwa YouTube channel hii. Hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe na moja kwa moja kisha click pale, unaweza ambiwa sign in. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Kwa hivyo number one, wacha tuende taratibu. Number one, kuna neno subscribe ambayo imeandikwa in red, just click pale kwa hiyo neno subscribe. In case uambiwa sign in, baada ya click subscribe, sign in na Gmail account yako, weka bla bla gmail.com. Then baada pale una click kwa notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, kale ka kengele kachingilingilingiling. Kwa hivyo kako hapa kando, click kwa hiyo alama ya kengele. Then ukisha click kwa hiyo alama ya kengele, bila shaka hiyo ni notification bell kwamba tunapo upload chochote au tukienda live unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account umepeana. Tunakutumia mail pale kuambia kwamba hey, kwa hii channel ya Victor Mandala there is something new, na hiyo kitu link yake ndio hii na topic yake ndio hii. Kwa hivyo ukiwa interested you just click the link, inakupeleka kwenye the latest video hiyo ambayo ipo. Kwa hivyo basi inarahisisha kazi yako. Then jambo lingine ambalo basi la muhimu zaidi pale ni hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako. Andika comment yako, nijuze kwa yale ambayo tumegusia ya kule Migwani Mwingi, ya kule eneo la Belgut. Je, lipi limekubamba zaidi? Na vile vile pia ushauri tu kidogo kwa wale ambao ni wanafunzi wa kidato cha nne ambao walifanya mtihani ambao umepita, matokeo ambayo yalitangazwa. Kwa wale ambao walipita na wale ambao walifail, ushauri wako pia ni upi kwao? Weka hapo chini kwa comment section. Unaweza pia weka pale comment yako kuwajuza tu. Na kando na hayo pia make sure umeenda pale juu kuna link, copy the link and share. Then after copying the link na kushare, make sure umenipa thumbs up. Thumbs up ni kusema like. Kwa hivyo unaweka thumbs up hapo, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Kwa hivyo make sure, nirudie tu pale, subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then copy the link. No, baada ya kusubscribe waambie copy, samahani, subscribe. Ukiambia subscribe, wakati umesubscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click. Then baada ya click pale, copy the link hapa juu and share. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, ushauri wako kwa wanafunzi wetu ambao walifanya mtihani uliopita, na vile vile pia nipe thumbs up, hiyo ni like. Mungu akutende wema. Victor Mandala, nawapenda zaidi. Mwah. Kwa wanafunzi wote, mwah. Mwah. Okay, bye bye. God bless you. I love you all.